Lakini JCB na machunusi wengine ndio wanayeniua mimi. Jacob ananiua, Jacobi ananiua.
Sababu mgonjwa hanaga nguvu ya kuongea sana. Kwa hiyo kuna hao chunusi wanaosema chunusi yeye ndio wako nayo. Unajua chunusi yeye ndio wako nao.
Moja, adui yangu namba moja ni JCB. Anazuia mkeka wangu nisisaidiwe.
Alafu JCB ni mtu ambaye ametoka naye mbali toka Hardcore Unit. Wamesoma pamoja Arusha Seki. Sisi tumekuwa nao wote hapa.
Video unaitazama ni video ya msanii Spark Dog ambaye pia kipindi cha nyuma aliwika na kundi la KCK akiwa na Books. Sasa siku ya jana Spark aliposti video hii kupitia peji yake ya Instagram akilalamika kuwa kuna wasanii ambao walizuia mkeka wake wa mchango kwa ajili ya matibabu huko alipokuwa Lutindi Mental Hospital. Lakini katika video hii Spark Dog alimlalamikia JCB pamoja na Jacobi. Baada ya kuposti video hii, watu wengi walimjia juu Spark kwenye uwanja wa comment wakisema kuwa taarifa ya mchango wako na kwa ujumla taarifa ya wewe kuugua tulipatiwa na mtu ambaye unamtaja kuwa alizuia mkeka wako ambaye ni JCB. Lakini pia siku ya leo tumezungumza na Fido Vato, amekemea vikali swala la Spark Dog akiwa anasema pia JCB ni mtu ambaye alimuona yuko kipaumbele kuchangisha michango kwa ajili ya Spark Dog. Nisizungumze sana, huyu hapa Spark Dog alivyoelezea kwenye video hii, lakini pia exclusive na Fido Vato hii hapa. Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV.
I'm Spark Dog, the man of my woman Candy Spark Dog. Niko hospitali ya Lutindi natibiwa ubongo. Ubongo wangu umepata shida ya schizophrenia kama ilivyo kawaida ya ugonjwa wangu, waga sipati usingizi, silali. Kwa hiyo ugonjwa wa usingizi umenitokea tena. Magonjwa ni ibada katika hali za kibinadamu, lakini JCB na machunusi wengine ndio wanayeniua mimi. Jacob ananiua, Jacobi ananiua, wengine wakina Dimu wanakoraptiwa, lakini JCB ndio chunusi namba moja. Adui yangu namba moja ni JCB. Anazuia mkeka wangu nisisaidiwe. Dunia naipostia Instagram kwa msaada wa Candy Spark Dog ambaye ni mke wangu. Mke wangu amenifuata kuja kunitazama. Mungu amemsaidia, amefika, ameniletea Coca-Cola nimekunywa. Mwenyezi Mungu, mpe Candy maisha marefu sana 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 sana.
Amina, amina, amina.
Angalia, sina rasta tena, nimenyolewa, niko hospitali ambayo sio ya rufaa, ni hospitali ya Cross ili kusaidiwa na Mjerumani ambaye nililetwa nikiwa mdogo na wazazi wangu, baba na mama. Mjerumani akanikataa akasema, mnaniletea mtu ambaye sio taira hapa, mimi nataka mataira niyatengeneze, mbona mnaniletea mtu mwenye akili nimtengeneze? Sasa hivi nimeletwa tena hapa, nimesaidika. Naam, naam.
Naam, okay. Tutaendelea kuwapa taarifa, ngoja tuongee na Jacobi.
Bwana Fido Vato, mambo vipi?
Ni mbaya.
Tueleze kulikuwa kuna nini leo mapema sana mko kwenye ofisi za mkuu wa mkoa?
Hapa ni nyumbani hapa. Si unajua hapa si Arusha, hapa ni tunakujaga toka kipindi tu. Na mwanetu amekuja tena Mheshimiwa Kenan. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu yakuja kufanya ili mambo yakae sawa. Na lilitoleta hapa sana leo ni kuhusu Samia Connect.
Okay.
Hiyo show ambayo itafanyika tarehe 21 mpaka tarehe 23. Kwa hiyo tumeitwa tukaitika wito, tumekuja kumsikiliza mheshimiwa mwanetu, kumsupport yeye, kumsupport mama. Kwa hiyo mambo anayofanya kuanzia tarehe 21 kutakuwa kuna ma event kibao, watu watapewa miwani za bure waje wapime, kutakuwa kuna marathon asubuhi. Kwa hiyo baada ya marathon tarehe 21 watu watakutana uwanja huo hapo mbele Gymkhana hapo, uwanja wa Migambo ule unakuwaga, ambao tutatoa burudani wasanii wa Arusha wote ambao unawajua watakuwepo hapo kwenye tamasha hilo.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni siku ya burudani siku nzima. Hiyo ni siku ya tarehe 21 na itakuwa inaendelea mpaka tarehe 23. Tarehe 23 nadhani mama ndo atafika mwenyewe. Kwa hiyo itakuwa ni siku za burudani tu yani. Hivyo tu.
Samia Connect yenu unaiona ina mchango gani katika kukuza mziki wenu?
Mchango mkubwa tu kama hivi, kama tumeshaitwa ni mchango mkubwa tu. Kwa hiyo tumepewa fursa wasanii wa Arusha tufanye kusupport na kuperform.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni Wasanii tunafanya kazi, tunapoitwa kwenye kazi tunaenda. Mama anatusapoti na sisi tunamsapoti.
Kulikuwa na gepu ambalo lilikuwepo kati ya wasanii wa nyumbani Arusha na serikali, kitu ambacho ndo sasa kimevunjwa rasmi.
Ndio.
Na pale ambapo vitu vinakuwa mmevilalamikia alafu vinafanyiwa kazi, kuna namna ambavyo nyinyi wenyewe mnajisikia. Hii mmejisikiaje kupewa hii nafasi, lakini pia nini ambacho ungetamani kuwashauri artist wenzako kuhakikisha sasa kwamba tukipewa nafasi tunafanya vile ambavyo inatakiwa kufanyika?
Artist wenzangu napenda kuwashauri tufanye kazi. Tuache malalamiko. Malalamiko hayajengi. Tufanye kazi ili ile kazi yako ionekane na isikike na watu, kwa sababu tunafanya kazi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ukishafanya kazi nzuri kasikiwa na watu, ndio utapata ile fursa ya kuitwa ili hao watu uliofanyia hiyo kazi wakuone sasa. Kwa hiyo ninachowashauri wasanii wafanye kazi kwa bidii.
Sawa.
Yeah, hicho.
Swali langu la mwisho linaenda tofauti kidogo na hiki ambacho tulikuwa tunakizungumzia.
Ndio.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Brother Spark anaumwa, na niliona kwenye grupu kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, kukatokea kama kuna michango ambayo ilikuwa imechangwa, but later tumeona kama Spark amemwataki JCB.
Ndio. Ndio.
Wewe uko kwenye hao magrupu yote na unaona kile ambacho kinaendelea, unazungumziaje hili swali hasa ukiwa kama mmoja kati ya brothers ambao pia uko nao karibu wa watu?
Ndio. Kumwataki hamna noma machezo. Kumwataki mtu kivile alafu unaomba msaada, hiyo itakuwa hata ni ngumu sana kusaidiwa. Hakuna mgonjwa anayemwataki mtu alafu anamuomba msaada. Alafu JCB ni mtu ambaye ametoka naye mbali toka hardcore unit. Wamesoma pamoja Arusha Seki. Sisi tumekuwa nao wote hapa. Kwa hiyo sio vizuri, yani kwamba kama alikuwa na personal na JCB ingekuwa ni vizuri ampigie J. Mwambie J kuna moja mbili imetokea, J ni vipi kakaangu? Lakini sio kusema chunusi nini. Na mchango wa mtu ni hiari ya mtu kumchangia mtu. Hata mtu akifa, mtu alazimishi kumchangia marehemu, atapenda mwenyewe atachangia. Tunaomba utaratibu na ustaarabu uwepo kwenye jambo la kuomba msaada. Sio kila kitu ni hip hop na kutumia maneno makali ya kumchafua mwenzako ili wewe usaidiwe. Hilo mimi siko nalo kabisa.
Inavyoonekana wazi ni kwamba kuna watu ambao wako nyuma ya hiki kitu.
Ndio.
Yaani ukifuatilia ukiangalia kwa uzuri ni kwamba inaonekana kuna mtu au kuna watu ambao ndo kama wanamjaza sumu Brother Spark.
Ndio. Ni wapo, sababu mgonjwa hanaga nguvu ya kuongea sana. Kwa hiyo kuna hao chunusi wanaosema chunusi yeye ndo wako nayo. Unajua? Chunusi yeye ndo wako nao.
Yeah.
Sawa. Na huwezi, watu wanataka kuona uaminifu kweli, jamaa anaumwa kweli.
Yeah.
Lakini kama mgonjwa ana nguvu ya kuongea vile na kumkashifu mtu, inatuvunja moyo. Inatuvunja moyo. Inabidi aangalie sana watu wake waliokaa nao karibu wa ushauri wake wawe wa maana sana Spark. Na awe mkarimu kwenye jambo hili.
Swali moja la mwisho Fido Vato kwa upande wangu, wiki kadhaa zilizopita tuliona klipu ya mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi akiwa anachana wimbo wa Lodaizi ambao unaitwa Watuwezi.
Ndio. Ndio.
Na tunavyojua pia Lodaizi ni mtu ambaye ulikuwepo naye na Kotunako kipindi hicho kabla haijavunjika.
Ndio.
Tukio kama lile yenyewe kama wasanii wa Arusha mnavyoliona ina
Mistari ya Lodaizi ni wa Arusha, mkuu Kaichana ni mzuka. Fresh kabisa. Lodi ni ndugu wangu, napoona mkuu anachana mistari yake nafurahi. Au hivyo tu.